Naam, ni siku nyingine tena Jumamosi tunakutana hapa kwenye kurasa za mwisho. Tunaangalia kurasa za mwisho kwenye yale magazeti ambayo yanaandika hard news, lakini kurasa za mwanzo kabisa kwenye yale magazeti ambayo yanaandika habari za kimichezo. Mimi ni Pascal Kabome, nikukaribishe tujiangalie kwa urefu na mapana yake. Ni katika siku ambayo leo ni Simba Day, ikiwa imechelewa kidogo kutokana na matatizo ya corona, maana miaka yote mara nyingi Simba Day inakuwaga tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini sasa hivi kutokana na janga lililotokea la COVID-19 limesogea mbele kidogo na linafanyika leo Agasti 22. Lakini usahau pia kesho ni Azam Festival inafanyika kule Azam Complex Chamazi. Lakini pia siku ya kesho saa 10 kwenye uwanja wa Karume kuna mechi kati ya waandishi wa habari za michezo wa kike na kombaini ya timu ya wachezaji wa ligi kuu ya wanawake. Kwa ni burudani tu weekend nzima. Mimi ni Pascal Kabombe, niko hapa na Jabiri Juma. Jabiri, vipi?
Safi, karibu.
Muda kidogo hatujaonana.
Ni kweli bwana, naona uko pilika pilika na kuona kwenye social media zaidi.
Kwanza pole kwa mawili matatu ambayo amekupata.
Huku na pale. Asante. Ehe, naona una chagiza chagiza.
Kama kawaida yangu unajua bwana mimi ni kiraka.
Hivi ulishauri na wewe utakuja kubebwa kama alivyobebwa nani mwekezaji nani?
Wale jamaa? Hapana, mimi siwezi kubebwa.
Ah, okay, sawa.
Haiwezekani kwa sababu wale unaweza ukabebwa ukitua chini una pochi. Hapo ikawa shughuli nyingine. Mambo yakawa yamekwenda ndivyo sivyo. Lakini pia tuko na Faustin. Faustin, vipi bwana? Mambo yanakwenda? Muda kidogo najua kipindi kile wakati naingia sana kwenye kipindi wewe kulikuwa kuna kipindi kile cha corona, Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa kwenye Skype sana zaidi kuliko kuonana hivi ana kwa ana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa nimefurahi bwana kukuona.
Na mimi pia.
Unajua kukutana na wahariri wako, watu wamekutangulia kwenye kazi kidogo unafarijika kiasi fulani. Kinga, vipi bwana?
Naam. Ah, safi.
Mhariri mwandamizi.
Ah, tupo.
Hivi tofauti ya mhariri na mhariri mwandamizi inakuwa ni nini?
Tofauti wake mhariri mwandamizi ni yule ambaye yupo katika hiyo nafasi kwa muda mrefu kuliko huyu mhariri wa kawaida.
Muda mrefu inatakiwa kuanzia miaka mingapi? Yaani kuanzia hapo nasema huyu bwana ni mwandamizi kwa urefu huu.
Kwangu nafikiri swala ningelijibu Kinga mwenyewe.
Labda tunaweza kuashumu miaka 5 mpaka 10 kuendelea.
Ndio mhariri mwandamizi.
Yaani kwa 10 kwenda mbele unaenda na kuendelea.
Huyo ameshakuwa mwandamizi.
Ukiwa una miaka 4 kwenye uhariri afu ile media house hakuna ambaye amekuzidi kwa hiyo experience, unakuwa pia mwandamizi.
Haiwezekani, bado hujafikia kwa sababu lazima kuna mtu anakuwa, ndio maana kuna ma legendary wanaitwa. Yani kuna mtu anatakiwa afike kiwango fulani cha muda wa kutumika.
Kwenye habari hatuwezi kutumia neno mfawidhi, maana hii mwandamizi mfawidhi haifai pale, tutafute mtu angalau tumpe ufawidhi kabla ya kuwa mwandamizi, au tuiachie mahakama tuitumie mfawidhi.
Kwa sababu haya mwandamizi ni slogan zilizokuja sasa hivi na kina Chazi na timu yake na timu yako ile, wakati ule mnatengeneza mnaisupport Taifa Stars ndio mkaibuka na hizi maneno mwandamizi mwandamizi ikapata nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ni wanahabari, ni waandishi. Kwa hiyo tunajivunia tasnia yetu kama sisi. Mimi najivunia zaidi kuitwa mwandishi wa habari kuliko hata mhariri, kwa sababu uhariri ni cheo tu kinakuja, lakini uandishi ndo hasa nilichokisomea na ndio ninachokitakiwa kukifanya. Uhariri ni cheo ambacho leo unakuwa nacho, leo unaweza kuitwa rais, lakini kesho usitwe rais. Kwa hiyo uhariri kama ni cheo, ukawa mstaafu vile vile, lakini bado ukawa ni binadamu.
Kwa mstaafu.
Kwa hiyo ni vitu vingine vya kawaida tu. Kwa hiyo ni majina tu ya kunogesha maisha yaendelee kuwa mazuri.
Haya, Charles Abel, mambo vipi kaka?
Poa.
Bwana nyie mmeruka tu ghafla, yani hamjapitia huku mfawidhi mfawidhi, mrakibu mrakibu, yani ghafla bini vitu waandamizi.
Unajua, yani sisi kwanza uandamizi wetu wala husiani na uandishi.
Vigezo vimetimia.
Sijui unanielewa? Yani sisi ni waandamizi kutokana na kile ambacho ujanja tunachokifanya sio ujanja.
Ujanja ujanja wa mjini.
Unajua sisi hakuna kitu ambacho waga kinatushangaza sana kama wakili msomi.
Yeah.
Si unanielewa? Sababu mawakili wote wasomi eh?
Yes.
Yaani wote wameenda shule,
Hamna ambaye hajasoma.
Yeah.
wakaenda school of law na wote wakahitimu. Sasa hawa wanajihitaji wasomi. Basi na sisi taaluma yetu, basi na sisi hebu kwanza hebu tuwatingishe hawa na wao. Yaani wasijione kwamba wao taaluma yao ndio ina watu wanasifiwa sifiwa, tuna sisi wenyewe basi
Waandamizi.
Wakili msomi.
tujisifie.
Kwa hiyo
Umeona? Tujipe waandamizi pale.
Kwa hiyo mkajipa uandamizi.
Yaani sisi waandamizi wetu wala husiani sijui na taaluma. Yaani tunaheshimu sana waandamizi ambao wapo kwenye taaluma ambao wametutangulia nini. Lakini sisi ni waandamizi, yani ndio maana jina letu linabaki kama hapo lilivyo. Yaani sio waandishi waandamizi.
Usiende mbele sana, wewe baki hapa tu waandamizi.
Yaani sisi tubaki hapo hapo tu waandamizi basi. Maisha hapo.
Bwana, Mimi nataka nipitie magazeti kidogo hapa kiandamizi. Mengi naona yameandika kuhusiana na Simba Day. Mengi. Nadhani yote kwa ambao tunayo hapa ni yote.
Yote, na bahati nzuri ni kwamba Mwananchi nafikiri Mwanaspoti kutokea Mwananchi Communication National Media wamebadilika, maanake walikuwa wamesemwa semwa sana kama wiki 3-4 zilizopita. Naona wiki leo wameamua kama hivyo sasa, hivi ndo ambacho walikuwa wanalilia wakione wana Simba.
Tunaanza upya.
Sorry.
Unaona? Ehe.
Hatujabadilika bwana.
Kwa hiyo unaona hata yale jana ambayo ngoja kwanza.
Sasa kwa sababu Chazi yuko hapa.
Chazi jana alikutana na kisago hiko.
Alikutana kisago au yeye alitoa kisago?
Alikutana kwanza na kisago hiko kwa sababu alivyonyosha kidole kutaka kuuliza swali akakumbukwa kwamba anatoka Mwananchi.
Haikuwa hivyo. Unajua tulikuwa katika press conference na maswali yalikuwa yanaulizwa, unajua ikaulizwa mtu wa Mwanaspoti yuko wapi?
Yani kumbe ilitokea mtu mwenyewe alikuwa
Alikuwa anatafutwa.
Yani alikuwa anatafutwa mtu wa Mwanaspoti. Hapa katika hapa mtu wa Mwanaspoti yuko wapi? Mimi hapa. Ndio yakatokea aliyotokea.
Tetesi pia.
Mimi nilijua kumbe basi nilijua wewe nilivyokuwa nakusikia sauti yako nilijua ulivyoanza kunyosha kidole na kuchaguliwa na kujitambulisha umetokea wapi.
Of course, yani hapana. Hapana, kwa sababu nafasi ilikuwa ni 5 na watu watano, wakati mtu wa tano anamalizia ndio ikaulizwa sasa mtu wa Mwanaspoti yuko wapi hapa?
Mbona hajauliza swali?
Sasa unajua sometimes yani inapotokea situation kama ile, yani lazima ushtuke, yani sikujua ni lengo ni nini.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale alipomaliza yule mtu zikaanza lawama kwa Mwanaspoti nini na nini. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nikaliweka clear lile na akanipa sasa nafasi ya kuuliza. Sasa baada ya kuweka hali ya hewa sawa, sasa hebu uliza swali, ndo yakaibuka mengine sasa baada ya kuuliza swali.
Ukapiga B20 wapi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, Pasco na kaka Jabiri. Unajua nilichogundua ni kwamba kundi kubwa la Tanzania wanapenda kusikia wanayotaka. Yaani yale ambao wao yanawafurahisha ndio wanayotaka wayasikie. Lakini yale ambayo pengine hayawafurahishi hawataki wayasikie. Bahati nzuri baada ya mimi kuuliza kile kitu ilileta shida. Unajua mtu anapokuwa katika mudi ambayo hapendi kujibu au labda ameshauti amekasirika, ina discourage hata wewe mwenyewe mtu ambaye umeuliza, yani hujisikii vizuri kwa sababu kuna binadamu ambaye anapenda
Ni kweli. Hata mimi niliamini wewe hujajisikia vizuri. Yaani nilijua kabisa hapa kibinadamu
kujisikia vizuri kwanza, lakini ilisaidia watu kupata information. Watu wasingeelewa kwamba ndani ya Simba kuna mtu anatoa ruzuku ya bilioni 3 kwa mwezi, kwa mwaka.
Ambapo pale kwa sababu maswali yalikuwa yameisha mnaenda kusali kama alivyokuwa anasema. Maanake lakini hapo hapo kulikuwa na swali lingine baada ya kusema hilo. Yaani kama mngeendelea kulikuwa na swali lingine hapo.
Mngeendelea kulikuwa na swali.
Mimi kama ningepata, yani kama bila hivyo, yani jana mimi nadhani tungeweza kutumia hata masaa mawili kuulizana. Yani kiukweli. Lakini sasa
Alisema muda na mnatakiwa mwahi kusali.
of course. Lakini uwekezaji wa Simba hizo ruzuku ya bilioni 3 nani alikuwa anafahamu mwanzoni?
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Hivyo sijui vifaa vya mazoezi kwa wachezaji, sijui nini nani vya kupima ufanisi, nani alikuwa anafahamu? Sasa kama watu wasingeuliza, wana Simba wangejuaje? Watanzania wangefahamu vipi?
Lakini jambo zuri ni moja ni kwamba kuna Twitter moja aliwahi kutweet wakati Simba imefungwa na Mtibwa Mapinduzi.
Imetolewa Mapinduzi
Alizungumza ile kwamba kwa mwaka anatumia bilioni 3, bilioni 4.
bilioni 4.
Watu wengi walitaka kujua lakini hakutoaga ufafanuzi kama unakumbuka. Kwa hiyo jana ametoa ufafanuzi huo ambao umefanya watu wajue.
Jabiri,
Yeah, of course.
turudi kidogo kwenye magazeti husika, kwa sababu ya jana bana tumeyasikia, tumeyaona, tumeyasoma. Leo siku ya furaha.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Leo siku ya burudani.
Na nimefurahia naona watu wanaelekea huko saizi.
Mapema tu. Na taarifa tu iwafikie watazamaji wetu ni kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa mpaka saa 4 asubuhi kutokana na mkanganyiko uliotokea jana. Nilikuwa UFM jana kule, nikampigia Manara kumuuliza hali ya tiketi, akasema foleni ilisababishwa na dila mkuu kusambaza kwenye vituo, alichelewa.
Okay.
Yaani watu walianza kuweka foleni sehemu ya kuuzia tiketi zile wakata tiketi hawajafika.
Aha.
Ndio ile hali iliyotokea hivyo. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo akaamua kusogeza mpaka leo saa 4 asubuhi.
Kwa wale ambao pengine jana walienda wakakaa foleni wakaondoka hawakupata tiketi. Kwa hiyo popote pale ambapo ulikuwa unafuatilia tiketi za Simba Day mpaka saa 4 asubuhi ya leo, basi unaweza kwenda tu ukapata tiketi yako, kama ni ya kwenda uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Mkapa, yoyote ambao utakuwa umejipanga kutokana na uwezo wako au ambazo utazikuta. Maana kwa kwenda leo wakati mwingine sio unachokitaka, ni utakachokipata. Unaweza ukafika leo ukakuta za Mkapa zimeisha, basi ukachukua tu ya Uhuru ile shilingi 2000 ukafika kule. Uzuri ni kwamba wachezaji pia watapita kule kabla ya kwenda uwanja wa Mkapa, na burudani, big screen, sound, kila kitu kiko sawa sawa. Bingwa bana ameandika Mo afichua siri yake. Kutokana na ile swali la Chazi sasa. Mo bana akafichua siri yake. Lakini awaita Simba uwanja wa Mkapa na Uhuru, awataka kutokukosa kulisoma Bingwa. Agusia kinachomkuna kwa kocha Steven. Hapa kidogo amejipakulia nyama.
Ile alizungumzia yote bwana.
Lakini pia hapa mbele ameandika tumembeba wenyewe msitufokee. Hii ni habari kuhusiana na ile issue ulioanza nayo hapa. Sema Yanga ashangaa Simba kutokwa povu kisa kubebwa bosi wao. Sapong ndani ya nyumba, Mido Mwangola naye huyo. Hilo ni gazeti la Bingwa. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe wenyewe wanasema ni Wekundu Day. Wapya wote kucheza leo. Ala, hiyo amepenyezewa hii habari kwamba wapya wote wanacheza eh? Yani niwekee msisitizo. Mo amuonya Morrison, Steven naye apewa mtihani mzito. Haya, hili ni jamvi la habari. Simba yajipanga kufika makundi. Hii kauli pia mimi nilisikia kutoka jana kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwenye championi wenyewe habari kubwa bana, Juni ya Yanga. Sasa sijajua kutokana na event jinsi zilivyo, nategemea Simba ingekuwa juu ya Yanga chini, lakini bila shaka ni katika
Usiwagombanishe na Simba. Wameweka vizuri tu bana. Wasije nao kaza kulalamikiwa kama wenzetu. Wamesema vizuri tu kwamba Yanga haya chongeni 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 tena sasa. Unaona? Yanga yashusha jembe la Ghana lililotakiwa na Simba, lasomewa dua uwanja wa ndege, la ahidi makubwa.
Ndio. Alafu chini habari ya Simba.
Alafu kama mnavyoona nyinyi wenyewe waandishi, chini limekuja hapa level ya kimataifa. Ameweka kikosi cha Simba. Alafu Mo atema cheche, amwaga mabilioni Msimbazi, ataja sababu ya kumshusha Mugalu Simba.
Ametaja sababu eh. Mwanaspoti bana lenyewe lime full page limependeza na Simba Day.
Ndio nasema Mwanaspoti kwa kweli limekuja leo kwa vingine, hii kuonyesha kwamba there is no problem eh?
Yani leo kweli Simba Day.
Labda mlikuwa mnatofautiana tu kwenye maeneo ya mlengo wa jinsi gani
Unajua kama kazi ya upishi tu.
Pengine kuna habari tu haikupendeza upande mmoja.
kupata habari. Walichokuwa wanasema kwamba ilikuwa haikavi, yani haikavi habari za Simba ambazo hata kama Simba imefanya vibaya, imefanya vizuri eh.
Kweli Mwanaspoti hii ambaye na mimi nasoma
Mimi nilikuwa na mtazamo tofauti kiukweli, nilikuwa na mtazamo tofauti.
au mna nani ngapi? Maana kuna kipindi kulikuwa natoka ya Kenya na Tanzania.
Unajua hawa waandishi toka nimeanza kukaa nao, kuna kitu wamewahi kunifundisha ambacho nafikiri vilabu vingi bado hawajakaa nao hawa wafundishwe.
Unajua ngoja nikwambie.
Unajua kwa mfano, umeona leo wameandika magazeti mengi yameapa Simba nafasi. Hata ili gazeti ambalo ni Jamvi la Habari leo nyuma lina habari za Simba. Umeona? Tena limechukua nafasi kubwa. Sasa hawa waandishi waliwahi kunifundisha kwamba saa nyingine unaweza kulalamika kwamba uandikwi, lakini sio kwamba uandikwi, umebeba ajenda gani kuwapelekea hawa. Wamenifundisha hawa mara nyingi.
Sasa kabla tujaenda kule ni mtambulishe hapa bwana Lastek. Lastek vipi bwana?
Ah, safi, mambo yanaendaje?
Wewe ndo mwanahabari ama mhariri ambaye huwa Skype yako haikwami kwami. Sijajua unakaa karibu na mnara wa simu ama vipi?
Nilikuwa nakaa karibu na mnara wa simu tu kwa ufupi.
Au pengine kwa sababu uko kwenye magazeti ya serikali.
Hapana.
Haina uhusiano.
Haina uhusiano, ni connection tu, ni mambo ya mitandao, ni mambo ya bando na nini, na inategemea unatumia mtandao gani vile vile.
Bana, swali langu kwenu nyie leo kwa mara, yani swali langu la kwanza leo. Hakuna habari ya Azam Festival kabisa na inafanyika kesho. Kwenye printing media habari ya kesho angalau unaweza ukaipa angalau hata robo kwenye front page kwamba kesho kuna tamasha lingine. Sawa, Simba ukawapa robo tatu. Yaani kama hapa kuanzia hapa juu angalau aka ka chini hapa bwana, Azam Festival kesho Chamazi. Nimeangalia kote hamna. Hii ni sababu zile zile tunasema za kibiashara. Tuanze na Kinga.
Iko Iko ki technical zaidi kwa sababu unajua siku zote mwenye shughuli ndo anataka watu waje vipi kwako. Sawa eh? Kuna ngoma mbili zinachezwa, lakini wewe ngoma yako kama ukitaka kusema unataka VIP peke yake utangazi, watu utawaona watu kuja kwako. Sasa bwana, ngoma yangu watu hawajaja kwangu, lakini kumbe wewe hukuifanya watu waje kwako. Kwa hiyo nina maana gani? Kwamba Azam wana vyombo vyao vikubwa, sawa eh? Vina nguvu, wana timu ya Azam Club yenyewe ina timu ya habari nzuri chini ya Zaka za Kazi. Kwa hiyo katika wiki hii iliyopita uliona Simba wanapush sana kuhusiana na nani yao hiyo, wachezaji na nini, lakini Azam wao ile push yao ilikuwa sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta inafika wakati kama huu watu wanaisahau, kwa sababu kuna mtu ambaye umeona jana Mo katoka kafanya alichokifanya, kazidi kuhamisha watu attention kwao, umeona?
Na Popat katoka naye jana.
Umeona? Lakini Popat alitoka amezungumza nini kwenye media? Amefanya nini kwenye media? Amewashawishi vipi waandishi waone hiyo ni issue? Umeona? Yaani Azam nilikuwa nauliza hata siku ile wametangaza kwamba kutakuwa na wiki yao, lakini ndio wamefanya shughuli nyingi zinaonekana, lakini hazipo kwa jamii kuiona kwamba hii Azam imeletwa kwetu. Umeona? Japokuwa wao wanasema wamepeleka Temeke, labda wamefocus kwenye eneo lao la Temeke zaidi. Kwa hiyo matokeo yake ndo haya kwamba wanahabari
Mnawasomaji Temeke Kinga? Mnawasomaji wa magazeti Temeke nyie?
Sawa, lakini sasa lakini sasa wewe ndio unachosema kwamba Zaka na timu yake wamepiga kampeni gani kuhakikisha kwamba watu wanaiandika habari ya Azam. Yeye Zaka anajua, yeye ni mwanahabari. Kwa hiyo anajua anatakiwa kampeni gani aifanye kuhakikisha kwamba Azam inaonekana. Hata mimi siku ya mwisho hapa tulikuwa kwenye kipindi nikasema, hivyo wiki nimesikia Azam wanatangaza kwamba watakuwa na wiki yao. Ina shughuli gani? Wamefanya mambo mazuri, nimeyaona kwa kutumia social media zao, lakini huku kwenye vyombo vya habari haionekani. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine ile timu ya habari ya Azam ndio tunatumia social media, lakini haitakiwi kubweteka na social media peke yake. Wanatakiwa waongeze nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wanahabari wanaipata na kujua. Umeona vurugu vurugu za Simba mara kama Yanga simuona wanazania mara leo wamemleta mtu, wamefanya hivi, wameita watu kwa nini uwanja wa ndege. Yaani zile vurugu za namna hii zinasaidia kuwafanya watu kuna tukio linakuja. Umeona? Kwa Azam wamefanya usajili wao kimya, professional, sawa, lakini sasa wamejinyima nafasi kwenye vyombo vya habari kwa sababu watu wanataka mashamshamu. Ndio.
Last inabidi kuna siasa ambazo Azam waendelee nazo, kwamba ambazo wamezikuta wasifikiri kila kitu cha Simba na Yanga ni kibaya, vingine waende navyo hivyo hivyo.
Wamezikosa au wamezikosa.
Hizi siasa za kuhakikisha kwamba na nyinyi mnasikika kila sehemu, kwa sababu kumshusha mtu kama Prince Dube ambaye yuko timu ya taifa ya Zimbabwe, alafu ghafla wakina Mukoko ambao hawako national team wanakufunika kwenye habari, kuuza hiyo habari, wewe unaona wapi kidogo wanakwama?
Kimya kimya. Nafikiri kwangu natazama kwanza klabu za Simba na Yanga ni klabu kubwa sana. I mean zimejibrand sana na zina mashabiki wengi. Kwa hiyo ukiangalia Azam wanachokosa ni hiyo issue ya branding. Azam wana products nyingi, lakini football team haina brand kubwa sana hivyo, lakini inatokana na Usimba na Yanga uliopo nchini hapa. Kwa hiyo kinachopaswa ni kwamba hii timu ya Azam yenyewe kuanzia management na nini itumie nguvu kubwa sana kubrand team. Na sasa kwenye kubrand team kuna vitu vingi, lazima kuwe na performance. Naamini kwamba Azam ikishinda back to back kama misimu mitatu minne, ikachukua ubingwa hapa hivi wa ligi hapa misimu mitatu minne, it will be in a better position ya kuweza kuandikwa, kusikika kila kona, na hata fan base itaongezeka kwa sababu branding inaenda sambamba na performance.
Kama ambavyo wameanza sasa hivi kwamba Alikiba atakuwepo na nini na waandishi watacheza michezo kadha wa kadha, na si inasaidia kuleta pia watu.
Inaleta watu. Unajua unaweza kutumia wasanii, kuna techniques nyingi nyingi, unaweza kutumia wasanii, unaweza kutumia nini, lakini mwisho wa siku performance, kwa sababu unajua unaongeza mashabiki au unapunguza mashabiki kutokana na performance. Simba msimu huu ulikuwa unajaza uwanja zaidi kuliko Yanga. Kwa sababu gani? Performance ya timu ni kubwa. Kwa hiyo Azam wa invest zaidi pia kwenye performance ya uwanjani, washinde back to back misimu miwili mitatu, wakishinda wataona tu mashabiki wanahama, wanaenda huku na huku. Kwa hiyo it is not an easy thing yani. Unaweza kuwa unapiga kelele kwenye vyombo vya habari, lakini watu wanaona sawa umesajili, una majina, una nini.
Lakini
Hata huyo mchezaji ametoka huko, angeenda Yanga, angeenda Simba, angekuwa anaandikwa sana huko, lakini kwa sababu yuko Azam pale, wanakuwa hawamtilii maanani. Na unajua vyombo vya habari, what is big is what sells, yani kikubwa ndo kinachouza.
Kwa hiyo kama hapa hivi kesho kuna tukio kubwa la Azam, lakini nadhani kwa Azam lina maandalizi makubwa ukitofautisha na miaka ya nyuma kidogo, unaona, lakini haijapata coverage nyingi kwa sababu ya ukubwa wa klabu kwenye issue kubwa ya branding. Unajua klabu ya Azam ni kubwa kubwa, investment ni kubwa. Investor ndo huyo huyo mwenye timu, tofauti na hizi klabu zingine, hizi investor anatoka pembeni, lakini still changamoto ni kubwa kwamba Azam anahitaji performance misimu miwili mitatu wawe kwenye top.
Sawa. Faustin, jambo hili ambalo Azam wameanza kuhakikisha kwamba ile timu watu waione ni ya kwao, yaani watu wote wa wilaya nzima ya Temeke wajivunie kwamba Azam ni ya kwao, na kwa namna gani itakuwa ni ya kwao, ndo wameona na wenyewe waanzishe ili tamasha la Azam Festival. Kadri unavyozidi kuwavuta watu, kile kitu akipende na kuwa cha kwao. Kwangu mimi nakiona ni kizuri sana, lakini wewe ulikuwa na ushauri mwingine?
Kwa maana ya tukio zima au ile dhumuni lao kabisa ni zuri, kwa sababu wanasema sio mbaya kurudia kitu kizuri. Simba walianza kwa misimu kama minne mitano hivi wakifanya peke yao tamasha lao, baadaye Yanga pamoja na wapinzani wapendi kuiga vitu vya Simba, wakaja wakaona wenyewe kwamba tunatakiwa na sisi twende kule, wakaenda, nafikiri wanaenda vizuri. Kilichonisikitisha kwa Azam, kama wamesurprise vile, wakati walikuwa na uwezo wa kuliandaa kwa muda mrefu. Umesikia bwana? Nilimsikia CEO wa Azam jana au juzi akilizungumzia kidogo ili swala la tamasha lao. Akasema kwamba walikuwa wamelipanga kulifanya mwezi mmoja miezi miwili nyuma kule, lakini kutokana na changamoto ya corona na nini wakaamua kuliahirisha, wanalifanya sasa hivi na watakuwa wanalifanya kwa tarehe zile ambazo Azam ilipanda kwa mara kwanza ligi kuu. Sasa hili tayari wazo walikuwa nalo. Umesikia? Wazo walikuwa nalo. Simba mwanzoni wakati wanaanzisha hili tamasha walitumia almost miezi hata mitatu minne kulizungumzia. Unasikia, unapolizungumzia kwenye vyombo vya habari maana yake ni kwamba lile dhumuni lako unalipeleka kwa wananchi, unalipeleka kwa watu, kwa mashabiki zako. Kwa hiyo wanakaa attention kwamba kuna kitu kinakuja. Sasa nilikuwa nategemea kwamba Zaka na timu yake pamoja na CEO wa Azam wangelizungumzia hili swala nyuma kidogo, kutake attention za watu, lakini wametufanyia kama surprise, kitu ambacho kimefanya ili tamasha ya kukosa hicho ambacho wanakizungumzia. Lakini naamini
Lakini Faustin, sio kwamba mwanzo umekuwa mzuri, bora waanze kabisa kuliko wasifanye kwa sababu wamechelewa.
na ndio maana point yangu ya mwisho kwa nasema ni vizuri wameanza sasa hivi na wataona hizi changamoto ambazo tunazizungumzia, hizi ambazo tunaziongea, amezungumza Kinga, amezungumza Lasteki, hizi changamoto ambazo zimetokea sasa hivi naamini watachukua na watazifanyia kazi. Sitegemei kuliona tamasha la Azam Festival la mwakani litakuwa sawa na hili hapa. Yes.
Sasa Charles Abel, Mwanaspoti limeoga Simba sana mbele, nyuma limeoga sana Yanga. Na mna mechi Jumapili nyie mnaenda kucheza pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Haukukumbuka hata hilo ndugu yangu?
Mie tena. Unajua maana yani Kabombe anavoni pointi.
Chazi nani sasa?
Yani unadhani sasa mimi ndio naamua bwana hapa bwana tunakaa na kasi. Of course Kabombe kwanza lazima tukiri kwamba hatujatendea haki Azam. Yani watu wa media, yani hilo ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka. Lakini mimi ninachokisema ni kitu kimoja kwamba tuwapongeze Azam kwa kuja na hichi kitu, lakini unajua hili jambo ni changa kwa Azam. Unajua wakati mwingine utamaduni pia nao una athari kubwa sana kwenye masuala ya habari. Kwa nini nakwambia utamaduni? Yaani tukio la Simba Day linaingia mwaka wa 11. Yaani uzito wa Simba Day hauwezi kuwa sawa na uzito wa Azam Festival. Sababu Azam Festival ndio kwanza wanaanza. Faustine ameongea kitu kizuri sana hapo. Yaani tukio la Azam ni kama limekuja. Unajua, yani unaona mwaka unaanza Januari, Februari, March, mwezi wa 4, wa 5, hata wa 6 hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Azam watakuja na hichi kitu eh. Lakini Simba
Na bahati mbaya tukapata na maradhi hapo ambayo yakazidi kuonyesha kwamba hata Simba ikuwepo labda Simba Day.
corona. Yeah, lakini Simba mpaka watu wakawa wanaulizia bwana Simba Day safari itakuweje? Yaani tayari ni kitu ambacho tayari hata akilini mwa watu kipo.
Kipo
Kwa hiyo inawezekana pia timing, kulikuwa na shida kwenye timing na upangaji wa hili jambo kwa Azam. Na mbaya zaidi event yao imekuja kuangukia siku moja baada
Simba.
Simba Day.
ya Simba Day, ambayo Simba kwanza ni timu kubwa enzie. Umeona Simba tayari watu wa Simba wana utamaduni nayo Simba Day, hata watu wa upande wa pili nao wana utamaduni nayo Simba Day. Na mbaya zaidi tena Imekuja kuangukia katika kipindi ambacho cha transfer, cha usajili. Kwa hiyo unajua kuna wakati inakuwa kama imemezwa. Unajua kuna yani matukio mawili makubwa na lenyewe ndio kwanza linaanza kuibuka. Of course yani kidogo imeleta shida, lakini kuna kitu kimoja tunaweza tukakiona hapa ndani ya hizi siku mbili. Mwekezaji wa Simba jana ilikuwa ni Ijumaa, Alhamis alifanya interview, si ndio? Na kituo kimoja cha radio. Labda tujiulize tu trend ya magazeti au na vyombo vingine ya habari, coverage ya ile interview ambayo mwekezaji wa Simba aliifanya na kituo kimoja cha radio ni sawa na aliyoifanya jana, yani coverage yake kwenye media.
Hapana. Kuna tofauti kubwa sana
Yani alichokifanya jana kimepata coverage kubwa kwenye vyombo vya habari kuliko alivyofanya kwenye radio.
kwenye radio.
Sasa kuna weakness ambayo nimeiona kwa upande wa Azam. Ni kitu chao kikubwa, lakini kama ambavyo wenzangu wamesema wakati mwingine kifanye kiwe kikubwa. Yaani tengeneza media ziwe na attention na wewe. Jana nimeona Popat, nimeona Zaka wamefanya interview na kituo kimoja cha radio. Of course zipo media ambazo tutadandia kwenye ile interview. Lakini media wanapenda sana kitu ambacho kiko fresh, yani kila mtu awe, yani asiseme kwamba na mkoti fulani, yani na ikoti media wenzangu.
Amefika.
Unajua kwa wenzetu Europe ambao wamepiga hatua ni jambo la kawaida mno kwao kusema kwamba kwa kurifaa labda Daily Mail au Telegraph, lakini kwa Tanzania tunafahamu competition ambayo ipo. Kwa hiyo mimi nadhani hiki ni kitu ambacho kwanza Azam watajifunza, lakini pia hata sisi wenyewe watu wa media tujifunze kwamba kunapokuwa na matukio makubwa ya namna hii, basi tujaribu kutengeneza angalau basi ya watu nao tuwape nafasi. Lakini mimi ninachokuahidi, kesho Azam watafurahi.
Nachoelewa kwani
Yaani mimi ninachokuahidi, mimi kama mimi kwa upande wangu, kesho Azam watafurahi.
Mimi niwapongeze Azam kidogo.
Jabiri, nilichokigundua kwanza kwamba anachoelezea Chazi ni kwamba ni ile kuhofia, yani akiongea na Jabiri Juma alisema kwa nini asingeongea na mimi?
Umeona Abubakar Bakhresa?
Ndio alichojaribu kuweka Chazi sawa sawa.
Okay. Lakini mimi niwapongeze Azam. Niwapongeze Azam kwa sababu ni kitu ambacho tulishawahi kukizungumza hapa na katika kipindi chetu hiki hiki kwamba Azam lazima atengeneze base yao. Yaani tunajua timu za wenzetu na nyinyi waandishi mmeshasafiri nyingi kwamba ukisikia labda timu iko katika mji fulani, eneo fulani, maana ile timu ni ya pale na washabiki wengi ni wa pale.
Yes.
Azamu wamekuja katika kipindi ambacho tayari Simba na Yanga zipo miaka 30, miaka 80 sio 70 huko tayari. Lakini kwa kitendo ambacho Azam wamefanya na jana nilikuwa naangalia taarifa habari yao Azam UTV. Nimemuona kuna watu wameshukuru pale kwamba tayari katika haya mashindano ambayo wameyachezesha kule Chamazi, kuna mchezaji mmoja Azam Academy imemchukua. Kwa hiyo ile itafika pointi ile Chamazi wataiona hii ni timu yetu sisi, sio timu ya Bakhresa. Na ni kitu kizuri kupeleka ile timu kwa wananchi waamini ni timu yetu, lakini wewe bakia kuwa mwekezaji, sisi tuje kushangilia, tuje kuisupport, tuje kufurahia ushindi.
Awe kama Glazer au Kroenke.
Yeah, kwa hiyo mimi kwa kweli Azam kwenye ile jambo nimewapongeza sana, na kama mnavyosema labda kwa sababu ndo changa na lilikuja ghafla kwa sababu na Simba nao ndo wamekuja, kwa hiyo wamewameza, lakini naamini kuna muda unavyozidi kwenda itafikia point Chamazi kizazi fulani kitakuwa timu yao ni Azam, na wanaweza kupata wachezaji wengi ambao unaweza kukuta sasa familia inatoka nyumbani, Andrew, mimi tunaenda kumwangalia mwenetu anachezea Azam.
Mpaka sasa
Kwa hiyo mimi nasema ni jambo zuri kama mnavyosema, limeanza na kidogo na changamoto ambao wameipata, lakini baadaye naamini litakuja kuwasaidia.
Mwanzo mgumu wanasema Waswahili. Nakumbuka Jabiri, kuna vibanda fulani hivi vilikuwa vinafunguliwa zamani vinaitwa kioski. Mara ya kwanza vioski vingi 70% vikifunguliwa, kauli mbiu pale unakuta imeandikwa mwanzo mgumu. Hapo anaweka vitu vyake pale foma na nini, ndo anaanza kwa mwanzo mgumu.
Pasco bwana.
Na nikwambie tu mtazamaji kwamba tutaungana pia na Thabiti Zakaria hivi punde, yupo njiani ataungana nasi hapa kabla kipindi hakijamalizika, na yeye atatueleza mawili matatu kuelekea hiyo Azam Festival. Lakini pia bado tunafanya harakati za kuona kama tunaweza tukaungana na mwenzetu Crispin Malango Hauli Kiberenge, yeye yuko mtaani kule, na kama naye kama atakuwa tayari ameshakutana na wale ambao ameenda kuwatafuta, basi tutaungana naye moja kwa moja live akiwa huko mtaani. Tuchambue sasa magazeti hapa. Wakati tuko tunamsubiria Thabiti Zakaria Chumwi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC kwenye Championi. Haya, chongeni tena. Kulikuwa na habari kwamba huyu bwana anakwenda Simba.
Waandishi wa habari wanaweza kutupa kilichotokea behind.
Kwa Rwanda huku habari zinazohusiana na Yanga Rwanda ilikuwa ni Eric Rutanga, yule beki wa kushoto. Lakini huyu alikuwa anahusishwa na Simba, afu ghafla binivu huyu ndo kaenda Yanga. Sasa sijui Rutanga yeye ataenda upande wa pili au bado anazungumza naye. Hilo ni jambo lingine. Nini kimewasibu? Yani ukiangalia kiutaratibu mara nyingi Simba akiwa na jambo lake bana, Yanga huwa anarudi nyuma. Au Simba wamehofu nini? Au kwa sababu ya Mugalu wakaona wachane na Sarpong.
Mpaka saizi kwenye orodha yao Simba wana wachezaji 13 wa kigeni.
Wa kigeni?
Yes, na wabidi wapunguze wachezaji.
Wa kigeni wanao 13.
Ndio wamesema nani, Shibubu kama sikosei, Kanda na ule beki ule Brazil.
Kanda wanamtaja na Brazil, yes. Kwa hiyo kwenye orodha yao tayari Simba, ndio maana nilisikia Mo asema kama usajili wao wamekamilisha. Kwa hiyo nadhani wanaangalia namna ya ku offload hao wengine ambao wako nao. Kwa hiyo kwa huyo wao hawako,
Lakini Kanda alikuwa na mkopo wa mkopo.
lakini alikuwepo kwenye orodha yao hata kama mkopo, lakini bado ni
Lakini bado alikuwa ni wa kimataifa.
Au alikuwa na mkopo wa miaka zaidi ya mmoja.
hata kama lakini bado alikuwa bado mali kwenye orodha ya wachezaji wa Simba kigeni yupo. Kwa hiyo hata kama anacheza kwa mkopo yuko kwenye ile orodha ya wachezaji wa Simba kigeni.
Tarudi kwako Kinga Mkono. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli Kiberenge, bila shaka unanipata na sijui uko wapi kwa sasa.
Naam, asante sana Pascal Kabombe kutoka hapo studio. Na mimi moja kwa moja kama kawaida nimetembelea katika baadhi ya vijiwe, na mara hii siku ya leo ya Agasti 22 nipo maeneo ya njia panda ya uwanja wa ndege mkabala kabisa na maeneo ya Kipawa hapa jijini Dar es Salaam, na niko katika moja ya vijiwe maarufu hapa njia panda ya uwanja wa ndege, kijiwe cha magazeti hapa. Kwanza kabla ya yote nianze na mwenyeji wangu hapa ambaye ametukaribisha kwa ukarimu mkubwa. Tuko naye hapa. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi Bwana Yahya Salum Machela,
Wewe ni shabiki wa timu gani?
mimi mwanachama wa Simba kabisa.
Leo ni siku yenu leo.
Leo ni siku yetu, na leo kutakuwa na pila la kukata na shoka.
Vipi kuhusiana na magazeti, kile kilichoandikwa katika kurasa za mwisho, matokeo yake vipi katika swala zima la watu kununua
Kununua nini?
magazeti yenyewe?
Magazeti watu wananunua sana kwa sababu ya hii sura ya Simba tu. Leo magazeti hayakai kabisa.
Gazeti gani limeonekana kutoka zaidi la kimichezo?
Leo championi na Mwanaspoti vile vile na Bingwa yote.
Na Pascal umemsikia akisema magazeti ya kimichezo leo yameuzika kweli kweli kutokana na kile ambacho kimeandikwa, hasa kunakshi ama kutoa zile taswira za kuelekea siku ya leo ya Simba. Na kama unavyoona hapa, gazeti hili la Mwanaspoti limetoa ukurasa wa mbele mkubwa kweli kweli, picha tofauti tofauti za baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba wakiandika neno tunaanza upya, kwa maana kwamba wakionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna picha pembeni kushoto ya kocha mkuu Steven Van Broek, lakini pia yuko mwanamuziki na shabiki wa klabu ya Simba Diamond Platnumz ambaye naye atakuwepo pale katika uwanja wa Taifa, ule uwanja wa Mkapa kuanikiza. Lakini gazeti la Champion limeandika haya chongeni, hiyo ni kwa upande wa Yanga, chongeni baada ya Sarpong, Michael Sarpong kutua hapo jana. Na kwa chini kuna picha level ya kimataifa ikizungumzia swala zima la klabu ya Simba kuelekea ishu ya leo, wanakwambia another level. Na gazeti lingine ambalo lipo hapa ni gazeti la Bingwa ambalo nalo limeandika Mo afichua siri yake na Morrison. Alieleza jambo kwamba watu wanajua Morrison ni mtukutu, lakini Mo akasema pamoja na kwamba hajakutana naye uso kwa uso, alimpigia simu na kumwambia unaingia katika anga zingine, kwa hiyo yale uliotoka nayo upande wa pili uyavue na kuyaacha. Ilikuwa ni jambo ambalo alizungumza kuhusiana na kile ambacho wanakihusiana na huyu mchezaji Bernard Morrison BM 33 ambaye kwa sasa atakuwa anavaa jezi nambari 3 ilikuwa ikivaliwa na beki yule Mbrazili wa klabu ya Simba. Gazeti la Sport Machine lenyewe limeandika Mo atema cheche kuhusiana na swala zima la kikosi cha Simba kuelekea kimataifa, lakini pia kuelekea siku ya hii leo Agosti 22 ambayo ni siku ya maadhimisho ya siku ya Simba. Sasa nizungumze moja kwa moja kwa dakika chache na baadhi ya wadau ambao tuko nao hapa kujua wao kuelekea siku ya leo wamejipangaje mara baada ya kuona vichwa vile vya magazeti. Ndugu yangu sogea hapa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Innocent Mange Mdeke.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Hapa wote Simba, maana mwenye kijiwe ni Simba.
Kuelekea siku ya leo na kikosi chenu na kitazamaje kwa msimu mpya huu utakaoanza Septemba 6?
Sisi tuna furaha na tunakiamini kikosi chetu kwa tutafanya vizuri. Pia wenzetu hao wametupunguzia safari ya kwenda kusajili kimataifa. Sisi hatuna pressure. Upande wa pili wakizingua, tunavutia upande wa pili tena.
Una maana gani?
Wakishindwa kuwalipa mishahara, kama kocha ameshindwa kumnunulia hata kingamuzi cha DStv, wataweza kulipa wachezaji?
Ana kingamuzi cha Azam, kocha anajidai nacho, tunaonesha ligi mbalimbali. Ndugu yangu sogea hapa ndugu yangu. Dogo ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wote Simba. Leo siku ya Simba Day unaizungumzaje na kikosi cha Simba?
Kwa mimi naizungumzia iko vizuri tu.
Simba iko vizuri?
Yeah.
Dogo huyo. Hapa wanaonekana watu wote ni wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndo kabisa anajiamini, ana jezi. Hebu tuambie siku ya leo ya Simba unaizungumziaje?
Leo ni siku nzuri, siku ambayo tulikuwa tumeisubiri muda mrefu, na maandalizi kama tulivyowaambia, maandalizi yamekamilika, vijana wapo vizuri, tumesajili wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji, hatuna wasiwasi. Sherehe ni nzuri, wanasimba wote twende uwanjani tukashangilie timu yetu. Ligi inaanza tarehe 6, vijana wapo vizuri, tumesajili wachezaji ambao wa viwango vya juu, sio wa mkopo. Tumechukua wachezaji wa kesh ambao wachezaji walikuwa wanacheza kwenye timu zao ndio tumewanunua. Hawa wenzetu wa upande wa pili tusubiri kuona miujiza ya ajabu hapa ambayo haijawahi tokea. Wameanza mwaka jana, kila wakichukua wachezaji wanacheza wiki chache wanaondoka. Sisi ndiyo Simba. Simba ndiyo wanaume wa nchi hii. Hakuna timu kubwa kama Simba hapa Tanzania. Timu iliyobaki ni timu ya Simba. Yanga ni timu kongwe, Simba ni timu kubwa. Narudia tena, Simba ni klabu kubwa Afrika. Hakuna ya kufananishwa hapa Tanzania. Hawa wengine wanaigiza igiza, sisi ndio wenyewe.
Katika magazeti ya leo kitu gani kimekuvutia mpaka ukasema leo lazima nichukue gazeti hili?
Mimi magazeti yamenivutia ni mzee Morrison, ndevu za karantini imenifurahisha sana. Kuna mzee Mo, huyu ndo bosi wetu, ni lazima tuchukue magazeti kudhihirisha kwamba leo ndio siku ya Simba Day. Simba oye!
Mbona nyinyi Mo hamjawahi kumbeba kwenye kiti kama wenzenu wanambeba yule anayewasajilia?
Labda nitoe ufafanuzi hapa. Unajua ule ni utumwa. Vile vitu sisi hatuwezi kufanya vitu vya kiutumwa utumwa. Mo ni bosi.
Wale wameridhika na kile anachowafanyia, ndio maana wamemtukuza, wanambeba.
Haiwezekani, ule ni uigizaji tu. Hivi vitu tumeshavizoea. Vile vitu ni vitu ambavyo vya kiutumwa. Simba ni klabu kubwa. Huwezi kufananisha na hawa matopeni. Never.
Unaiona wapi msimu huu Simba?
Simba itafika mbali. Ikiwezekana tunaweza tukachukua ubingwa, klabu bingwa Afrika. Tutaichukua kwa sababu mahitaji tuliokuwa tunahitaji tumeyapata. Kilichobaki ni kazi. Wachezaji wanapata kila kitu, mahitaji yote wanapata. Tulicho sasa nini kibabaki? Wapinzani wote washapotea. Wanaleta hawa, wanaleta sijui Tuisila, sijui nani. Sisi tuna Chama Nickson. Kuna Boko, Meddie Kagere. Kuna kitu gani kimebaki? Hawa wachezaji sisi Simba ile unavyoiona ni wachezaji wawili. Wachezaji wawili ndio thamani ya Yanga nzima. Wachezaji wawili tu. Sisi hatubabaishi mzee. Hii ni timu kubwa baba. Tunajivunia kwamba tuna klabu kubwa Tanzania. Klabu ya Simba. Huwezi ukasema na klabu kubwa ambayo yenyewe inasema ina makombe 27, imewafungia store. Simba ni kuchukua bingwa kila mwaka. Tumeanza, tumechukua mara ya 3, sasa tunaenda kuchukua mara ya 4. Tutawashughulikia, tumewapiga goli 4, tutawapiga goli 7. Na hao wa Kongo ambao walikuwa wanakaa benchi wana mainjari wamewachukua wale, wanataka kuwadanganya mashabiki wao. Sisi ni
Haya, bado tuna shabiki mwingine. Wewe ndugu yangu shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga Afrika, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Onyesha.
Umemsikia shabiki wa Simba akitamba namna hiyo.
Unajua mashabiki wa Simba ni malimbukeni kwa sababu wameona kumchukua Morrison, wanaona kama sisi wametukomoa, lakini sisi tuna uwezo wa kusajili wachezaji tofauti hata wanavyofikiria wao. Ameongea sana, ameongea mengi, lakini mwisho wa siku Morrison sisi tumemuokota, au sio bwana? Hata klabu ambayo inajulikana amekuja ameokotwa. Wao kwa sababu amefungwa goli na Morrison wamemuona. Kwa hiyo hawa ni malimbukeni, hatuwezi kuongea sana kwa watu malimbukeni kama hawa. Na sisi kumbeba Saidi ni sasa tumemtukuza kwa sababu katufanyia kitu ambacho sisi tumefurahi.
Kwani mbona Haji Manara amemfuta kiatu chake cha kufutia yani kitambaa chake cha leso cha kufutia sura yake, amemfuta mchezaji. Si upumbavu ule? Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi siwezi kuongea sana. Sisi tumesajili na tumesajili vijana, sio kwa mkopo, kwa pesa taslimu.
Leo mna jambo lenu na nyie Dodoma mnazindua tarehe 30, mtalimalizia hapa. Unalizungumzia jambo lenu wakati wenzenu wana jambo leo.
Jambo hilo tunaliandaa, watalisikia kwa sababu matokeo yatakayotokea lazima nao watasikia. Kwa hiyo tunaandaa jambo kubwa na tuna surprise kubwa ya kuwafanyia ili wao waone kama sisi wananchi kweli wananchi sisi, na tuna uhakika tunachokifanya.
Na Pasco Kabombe, bado tunazungumza na wadau. Huyu jamaa ana jezi ya Arsenal nyekundu. Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Man U.
Mshabiki wa Man U. Kwa nini unavaa jezi?
Hamna, hii jezi nzuri. Kitu kizuri lazima.
Wewe Man U hujaridhika nayo?
Jezi yao sijaridhika nayo, lakini mimi ni Man U kabisa kabisa.
Man U wa kutupa.
Wa kutupa kabisa.
Bwana wewe kwanza kwa Bongo hapa shabiki wa timu gani?
Kwa Bongo Simba Sports Club.
Mna siku yenu leo, unaweza kuizungumzaje na kikosi kwa ujumla?
Kwa kifupi sisi tunawaambia tu waje tu waje waone kinachofanyika. Soma si tuongee sana, waje tu waone kinachofanyika.
Na katika magazeti ya hii leo kitu gani kimekuvutia?
Kilichonivutia zaidi hapa, yani kitendo cha kutambulisha wachezaji tu kwa siku ya leo, waje kuona, waje tu waje kwa wingi, waje kumuona na Morrison. Wao wanasema wamemuokota. Kama kuna jamaa katoka hapa anasema kwamba Morrison amemuokota. Sawa, waje wamuone yule aliyomuokota, shughuli atakayofanya.
Kwa hiyo mnamtegemea zaidi.
Zaidi na zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, Pasco Kabombe, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanajiri hapa maeneo ya njia panda ya uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam. Nirudi kwenu studio kwa ajili ya kuendelea na kurasa za mwisho.
Shukrani sana, tumekupata vizuri Crispin Malangu Hauli Kiberenge. Tumekupata vyema kabisa kutoka njia hii njia panda bwana, huwa haziiti za uwanja wa ndege. Kule kaskazini pale Kia pale ile njia panda kama Moshi Arusha pale njia panda wanasema njia panda ya Ulaya.
Imo.
Njia panda ile ni ya Ulaya, sio uwanja wa ndege tena.
Ah,
Yaani ukienda tu njia panda ukipanda tu Ulaya. Ndio alikuwa pale akiongea na mashabiki wamejimwambafai sana mashabiki wa Simba.
Lakini siku hizi huwezi kwenda Ulaya.
Wa Yanga kidogo ameonekana kunyongea nyongea hivi, lakini pengine tusubiria na wenyewe kubwa kuliko ya kwao ya tarehe 30, pengine na wenyewe wana wiki nzima. Alafu Yanga kama wamefanya timing hivi, wameacha wiki nzima jamaa wamalize mambo yao. Alafu kama wachokozi chokozi, Simba akiongea kitu wenyewe mara wameshusha mmoja, wanazima story ya watu. Simba wamefanya hivyo wenyewe wanashusha mwingine, wanazima story kwenye media.
Kwa hiyo wanabatu kwenye media.
Bana, tumepata ule ugeni ambao nilikwambia kwamba tutakuwa nao, Thabiti Zakaria Chumwi. Bana, karibu sana bwana.
Asante sana Bwana Kabombe, asante sana na jopo zima, asanteni sana kwa kunikaribisha hapa.
Mbona usemi ulichokuwa nakilalamikia hapa wakati umekuja?
Sasa nakaribishwa tunaanza kulalamika sana.
Ataonekana alipania kulalamika kuliko kilichomleta.
Kwamba huyu jamaa alijipanga kuanzia huko. Sawa.
Bana, Azam Festival kesho vipi kwa upande wa maandalizi kwanza?
Ya maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa sana, kila kitu kimeenda vizuri kwa asilimia kubwa. Hata yale mashindano madogo madogo ambayo tuliyafanya kule leo yako nusu finali na mambo yataenda vizuri. Wageni wetu wote wameconfirm watakuja. King Kiba atakuwepo, atakuwa King Kiba, atakuwepo Prince Dube. Kwa hiyo kutakuwa na King na Prince katika uwanja mmoja, ni jambo kubwa sana. Halafu kutakuwa na matukio mengine ya wenyeji na wanahabari pia. Unajua sisi tukio letu tangu tulivyolianza, tulifungua tukio letu tarehe 16 kwa kuifanya kuwa siku maalum ya wanahabari, na tulitegemea wanahabari watakuwa na sisi hadi mwisho, kwa sababu tumeanza nao na tunamaliza nao, na hata kesho kutakuwa na media 4 zinacheza pale, lakini sioni hata wanahabari mmoja ambaye kakumbuka kwamba kesho tuna wana mechi yao. Achilia tukio la Azam FC, achana na hilo, wao wana mechi yao kesho, kwa sababu kuna wanahabari wa IPP watakuwepo pale wanacheza.
Waseme tu wao wataenda kucheza.
Gazeti hilo la IPP, hebu nilete.
IPP liko wapi?
Labda mimi naweza nikawa shahidi, naweza kuwa shahidi mimi.
Labda ndani.
Ehe, endelea.
Ngoja angalia ndani.
Kuna wanahabari wa Wasafi. Anyway, Wasafi huwezi kuwalaumu sana kwenye hii kwa sababu wao hawafanyii humu. Lakini kuna wanahabari wengine wa Azam Media, nadhani hii angalau ipo kidogo.
Tumekualika. Hatuna baya.
Japo mnaweza kama nialika kwa shingo upande tu kwa sababu unaona aibu. Lakini pia kuna Wanahabari FC. Yaani unajua hao waandishi wa habari za michezo wana timu yao inaitwa Wanahabari FC. Hawa ni kundi la waandishi kutoka vyombo mbalimbali.
Ndo Abdul Mkenge mchwa misuli. Mchwa misuli.
Huko Cheka wao wanamtegemea.
Okay, sawa. Ah, okay.
Sasa bwana, wale wako vyombo mbalimbali, hivi vyombo vyote tunavyozungumza wamo, lakini na timu yao inacheza. Lakini hawakumbuki bwana. Haipo.
Kwa kesho mna tukio lenu.
Lakini Zaka,
Kama kesho kuna tukio. Kwa hiyo
Siku leo, lakini ni kesho. Kwa hiyo pengine
siku ni kesho, kwa hiyo
ya tukio la kesho tunasema leo.
hapana, unajua hata
leo kuna
Yaani unataka kuniambia kwenye habari
magazeti yanakuwa yanasema.
mtu anatoka
zote humu hamna jambo lolote la kesho humu?
Wewe Zaka umesoma magazeti ndani?
hamna.
Mimi niliyasoma. Niko nayo hapa nimeyasoma. Yaani hata kusema kwamba kuna kitu cha kesho humu, hamna kitu cha kesho,
Kuna kesho.
Ngoja tafute
sana sana vya jana.
Sasa hiyo habari za leo tunauza leo. Unajua siku hizi kwenye media watu wanauza vitu vya leo.
Zaka nikuulize kitu.
Hata ndani basi kidogo.
Zaka, kuna utamaduni tunasemaga siku moja kabla ya tukio mhusika anaita vyombo vya habari kufanya ile amsha ya mwisho kwamba jamani, sasa kesho ni kesho, kuna hivi na hivi na hivi.
Yaani leo.
Na ndio maana hata mechi zinapochezwa ile siku moja kabla kunakuwa na press conference, makocha wanazungumza kuhusiana na mchezo ujao.
Press conference ya makocha.
Ya, siku moja kabla si leo.
Ndio nakuja kuuliza swali, mna tukio lenu kesho.
Sasa leo si ndo zinakuzungumza?
Je, leo kuna namna yoyote ambapo mnaongea na wananchi kupitia waandishi wa habari?
Ya, tumekuwa tukifanya hivyo kila siku. Yaani sio tu kufanya ile press conference. Lakini sisi tuna conference za aina mbili. Kuna hiyo ya kuwaita waandishi wa habari na kuwa nao, lakini pia wao tunatoa habari na kuzituma kwenye kila chombo. Kwa hiyo tunafanya hivyo kila wakati kwamba kutuma kwenye leo tutatua kwenye kila chombo.
Kwa hiyo leo mtatoa kwa ajili ya shughuli ya kesho.
Tutakuwa tunatuma hizo habari yao wanakuwa nazo.
Mtatuma.
Na tunafanya hivyo mara kwa mara, yani sisi tunafanya hivyo kila siku. Mimi binafsi sina shaka na waandishi wa habari kwamba kuandika habari zetu. Wanaripoti sana. Leo tu umenishangaza, yani leo tu umenishangaza, lakini kuna bahati mbaya, unajua kwenye haya mambo kuna mazingira, kuna bahati mbaya, ni jambo lisio kubwa sana.
Na makushangaza wakati kwenye
Hao watu tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, ni watu wema sana, watu wema sana kwetu.
Nilikusikia jana kwenye chombo kimoja cha habari ukiwa na CEO wa Azam Football Club wakazungumzia kwamba ili tamasha wazo lilikuwepo muda mrefu na mlikuwa mmepanga kulifanya nyuma miezi michache iliyopita huko nyuma ili kuendana na tarehe ya kwanza ya klabu inapanda ligi kuu, lakini wazo mlikuwa nalo imeonekana kama imekuwa surprise sasa hivi. Tulitegemea kwamba hiyo miezi ya nyuma pengine kabla hata ya corona mlikuwa mmeanza kuzungumzia hili swala ili kuteka zile hisia za watu na kuchukua zile attention za watu.
Ya michakato ya ndani ya klabu na wahusika wakuu ilichukua muda kidogo. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa bidi vifanyike hapa katikati kabla halijatoka kutoka lile wazo kutoka kichwani kuingia kwenye makaratasi na kutoka kwa watu. Kuna michakato kadhaa ilikuwa inachelewesha hapa katikati. Na wakati naingia hapa, Charles ndio alikuwa anazungumzia hilo swala kwamba inawezekana ni kwa sababu ya kitu cha kwanza. Unajua unapopita njia kwa mara ya kwanza ukikutana njia panda, hujui kwamba ninakoenda mimi ni kushoto au ni kulia. Either uende mpaka huku upotee afu ndio urudi, kumbe ni kushoto niliacha. Hayo matatizo yanakuwepo. Na vitu kama hivyo tunavitarajia sana. Kuna makosa mengi tunakuwa tumeyafanya, lakini kwa kadri tunavyozidi kwenda tutarekebisha maeneo mengi sana na tutakuwa vizuri katika siku zinazokuja.
mwitikio kwa
Je, Zaka, labda kabla Kapombe hajauliza, kwa nini tarehe mkaiweka mkajibana wenyewe kwenye, kwa nini mkajibana wenyewe kwenye siku ambayo unajua kuna giant hapa yupo anafanya event yake na yeye anachukua attention yote ya media?
Namsikiza huyu sema namsikia huyu.
Je, kwa nini hamkuona kusogeza mbele au kwa nini, yani mimi naona kwa nini time? Unajua time nayo wakati mwingine inaweza kufanya ukakosa hiko unachokiona leo kionekane kwenye vyombo vya habari, labda timing ilikuwa sio sahihi kuchagua.
Sisi tuna hao huyo jana tunaowaita ndio tunaoshindana nao. Yaani sisi tunataka kushindana nao kila sehemu. Yaani as long as tunashindana kwenye ligi katika kuwania ubingwa, sio watu kuachia tu kwa sababu giant basi umwachie aende. Lini utakuwa wewe giant? Lazima ushindane naye sasa katika kila sehemu. Lakini ukiacha hiyo ni kwamba ratiba yenyewe imekaa vibaya. Wiki hii kuna Simba, wiki ijayo kuna Yanga, baada ya hapo ligi imeanza.
Okay.
Umeona ilivyokuwa? Haijakuwa sawa, yani hakuna muda mrefu uliokuwepo. Kwa hiyo ni lazima tupambane humu humu. Na sisi tumepanga siku yetu kuwa, umezungumza hapa siku ile siku ambayo timu imepanda daraja. Kuna vitu viwili ambavyo vinajadiliwa. Na inawezekana katika vitu ambavyo vitakuja baadaye na surprise ni hivyo. Kuna vitu viwili ambavyo viko Julai. Klabu ilianzishwa tarehe 23 Julai, siku ya kwanza ambayo watu wamekaa tuanzishe klabu. Na klabu ikapanda daraja tarehe 27 Julai. Kwa hiyo hizi siku mbili mojawapo ndio itakuwa siku ya klabu kwa kutegemea na kitakachoamuliwa katika vikao vinavyoendelea. Lakini what if siku moja Katika siku hiyo ambayo umeipanga 23 ndio siku itakuwa siku yetu sisi, alafu na mtu mwingine huyo unayesema naye kaingia hapo. Kwa hiyo tumpishe.
Wewe ukishatangulia, kwa sababu umeshatangaza, watu watakuwa wanajua ni siku yako. Kwa hiyo lazima utakuwa na nafasi yako.
Ya, si hata kutangaza tumeweza kutangaza. Hata hii kwa mfano sisi kama tarehe 23 sisi tulitangaza mapema kabla yao.
Unajua Simba ilikuwa hakuna, ilisemekana kwamba tamasha litakuwepo, si ndio?
Walianza kuzungumza hivyo, baada ya mechi gani wakasema tutatangaza lini itakuwa, sisi tumeshatangaza.
Kwamba tamasha litakuwepo.
Sisi tumeshatangaza.
Lakini kabla ya hapo tarehe ya tamasha la Simba inafahamika.
Linajulikana of course ni tarehe 8.
Lakini kutokana tu na mchakato wa msimu huu mambo yalivyokwenda.
Si kwa sababu ya msimu huu jinsi ulivyokuwa na matatizo ambayo hata si hatukuta hayo matatizo, ndio nasema what if mwaka mwingine kwa na matatizo mengine na sisi tumepanga tarehe 23.
Yeah. Ndio kama anavyosema, ndio kama kwanza Zaka cha kwanza kama anavyosema Kinga. Kwanza target yenu ni siku gani? Unajua ukishakuwa na ile siku ukaitangaza itakuwa kama hao wengine kwa sababu
Mimi nilikuwa na ushauri Faustin kwa Azam FC. Kwa sababu mnaangalia kati ya tarehe 23 na 27.
Au zote.
Neno kati
Au zote zinaweza kawa.
Si wiki hiyo ni wiki.
Inaweza kawa wiki moja tarehe 23 na siku tarehe 27. Wiki moja.
Inafunguliwa tarehe 20 ngapi na
Inafungwa tarehe 27.
nilichokuwa nataka kusema ni hiki kwamba kati ya tarehe 23 na 27 hizo tarehe zote hapo itakayoangukia weekend kwa mwaka huo.
kilele ni tarehe 27.
Ya, pia ni wazo zuri.
Kwa sababu inaweza kuwa tarehe 23 Jumatatu, tarehe 27 Ijumaa.
Umeona? Ikawa ikawa.
Bora hata Ijumaa.
Kwa hiyo inasogea hapa karibu weekend.
Umeelewa?
Kwa hiyo
Kwa hiyo bora utafute weekend katika hizo tarehe katikati hapo. Yaani kati ya tarehe 23 mpaka 27. Kama litafaa, lakini
Labda kwa swali la kuongezea,
unaona mchakato. Kwa hiyo ushauri mzuri, bado tunapokea ushauri na inawezekana tukapata jibu zuri sana siku zinazokuja.
cha kuongezea, labda mimi nilikuwa nataka nifahamu fan base yenu iko kubwa kiasi gani? Labda achilia mbali mwitikio tu, fan base ya klabu ya Azam ikoje?
au mwitikio ambao wameupata mpaka sasa.
Lakini cha pili, klabu zingine zinatuambia wameinvest kwa mwaka, wana invest kiasi hiki. Azam nyewe mna invest kiasi gani? Mwekezaji ni huyo huyo mwenye klabu, kiasi gani kiko pale? Maana najua Azam operation zao wanapata huduma mbalimbali kwenye makampuni mbalimbali. Kama ni jezi wanachukua kwenye kampuni nyingine, kama ni maji wanaenda kwenye kampuni nyingine ya Bakhresa. Wanatumia taratibu kama jinsi wanatangaza kama tenda vile, yani wanapewa huduma huku na huku huku, kwa hiyo wanalipa hizo huduma zote. Nyie investment yenu ikoje? Yani kwa mwaka mnatumia kiasi gani, labda estimates?
Kwanza kwenye hilo la kusema unachukua hela kutoka huku, huo ndio mpira. Mpira unatakiwa klabu inavyojiendesha ichukue hela kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti. Kama kuna klabu ambayo haina makampuni inayoipa hela, hiyo klabu itakwenda kwenye kufeli. Kwa lazima hicho kitu cha kwanza uone. Kwa kama unapokuwa na makampuni mengi yanayokupa hela, maana hiyo klabu inazidi kukua. Nazungumzia udhamini, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hapo tuko vizuri. Lakini swala la kiasi gani kinaingia kwenye timu, wengine wanasema wametangaza. Kuna vitu viwili kwenye hili. Kuna siasa. Kuna watu wanatangaza kwa ajili ya siasa kwa sababu ni taarifa zinatoka ni zile ambazo zimekuwa audited, yani ni kwa mujibu ya ukaguzi wa mahesabu au kwa ajili ya press conference na vitu kama hivyo. Kuna vitu viwili hapo, sitaki kuingia sana huko. Sisi investment yetu kwenye sisi tunaingiza tuna invest kwenye mpira, sio tu kwenye timu. Unajua mtu anaweza kainvest kwenye timu, unanunua wachezaji 5, 6, 7 kwenye timu yako, afu baadaye unanunua tena, lakini kama mpira kunakuwa hakuna investment ambayo umeifanya. Sisi tunatumia bajeti kubwa sana kwa sababu achilia investment ya usajili na mishahara ya watu na nini, lakini sisi kambini kwetu tu pale tunakaa na timu tatu ambazo ziko full time, ile senior team, under 20 na under 17. Unajua hiyo kitu. Wewe unaweza kujua kukaa na watu mwaka mzima ni kiasi gani. Kwa hiyo si kutoka na kubrag, yani kusema tunatumia kiasi fulani, kiasi fulani, sio jambo kubwa sana kwetu sisi.
Labda
Watu wanaona tu, yani so ndio maana hatutoi figure. Sisi hata wakati Yanga wanataka kumchukua Shwaboy, tulikuwa tuseme tunataka shilingi, hatutangazi. Sisi sio watu kutangaza tangaza hivyo kwamba tunataka shilingi fulani, hapana. Tunamwambia anayehusika, bwana sisi tunataka hii. Kama kutangaza tangaza wewe. Kwa hiyo hata hili sio.
Lakini Zaka, amuoni hapo ndo sehemu mnapokwama, mnakosa coverage, mnakosa nini? Kwa sababu unajua media operation ya media inaangalia na ajenda mnayokuwa nayo. Mfano leo hii mngetuambia Azam ina invest 7 billion kwa mwaka, nadhani ingekuwa ni story ambayo
Kwa hiyo sasa sikia last take, sikia last take, sikia last take, sikia last take.
unajua kwenye ukisema kwamba swala zima lipo kwenye siasa, mwisho wa siku hamtaka mpate hata hiyo coverage yenyewe, hata hiyo branding itakuwa ni ndogo.
Sikia last take. Ngoja kwanza last take. Ngoja kwanza last take. Kila kitu kina utamaduni na utamaduni unajengwa. Kama utamaduni wa hapa ulijengwa kwa watu kusema bilioni 7, bilioni 10 na umezoea na media zinataka hiyo, watazoea na tunavyotaka sisi. Watakuja kuzoea tu. Sisi tunajenga hivyo. Kwa hiyo kama kwa kiwango ambacho kidogo wanachukua habari zetu, watazoea hivyo hivyo kwa sababu sio nasema hesabu za mwaka ni jambo linatoka. Lakini sisi hapa hatujatoa hesabu za mwaka. Yaani hautoki na kusema tu hapa tumetumia kiasi fulani, no. Kila kitu kina msimu wake. Yaani unapotoa hesabu Kila wakati kuna wakati wa hesabu. Kama ulipiga hesabu vibaya na wakati wa kutoa zile hesabu umepita, basi umepita. Lakini sio swala kutoka na kubrag ambapo hapahitajiki kutoa. Unajua, kwa mfano sasa hizi tunazungumzia wiki ya Azam, Azam FC Festival. Tunaizungumzia hiyo. Yaani focus inakuwa kwenye hiyo. Sio kwenye bilioni ngapi ambayo tunatumia kusajili. Sisi tumesajili wachezaji wengi kwa kuwanunua kwenye vilabu vyao, sio kwa kusubiri mikataba imeisha. Tumewanunua kwenye vilabu vyao wengi tu, lakini sio swala la kutoka na kusema, kwa sababu hatutegemei sisi kwa habari yetu kuuza kwenye hiyo. Yaani sisi habari yetu hatutaki tuuze kwenye upande huo. Tunataka watu waje waseme, waje wafanye utafiti. Kwa mfano tumeweka nyasi bandia pale. Billions of money imeingia pale. Hatusemi sisi. Yaani sio watu kusifia kwamba tumeweka nyasi bandia, na nikwambie nyasi bandia iliyowekwa pale Azam Complex ndio latest version. Ni ya generation ya tatu. Hizi nyasi bandia zimetengenezwa katika vizazi vitatu. Cha kwanza ndio cha awali kabisa. Cha pili ndio kile ambacho tulitoa. Cha tatu ambacho kipo duniani kwa sasa ndio kile pale tumeweka sisi. Ni hela nyingi sana. Wewe ingia kwenye Google tafuta third generation ya artificial turf shilingi ngapi, sema. Lakini si hatusemi kwa sababu sio biashara yetu.
Lakini sasa viwango hivyo
Yaani sio watu kujidaidai mbele ya watu.
Chazi ana jambo. Last take, ngoja Chazi ana jambo.
Mimi kwanza mimi nimpongeze Zaka. Unajua mimi katika mimi unajua labda niwaweke wazi tu. Mimi ni mwandishi wa kwanza kununua jezi mpya ya Azam FC. Yaani sio nimepewa.
Ya mwaka huu. Ya mwaka huu.
Sio unanielewa?
Nyama
Ya mwaka huu.
Makofi basi, makofi basi.
Ya mwaka huu.
Yaani ya mwaka huu.
Hata mimi nimeshaagiza.
Wa kwanza nazinduliwa, mimi ni wa kwanza kununua jezi.
Makofi basi, makofi basi. Mwandamizi anaongea.
Yaani sijapewa, maana sio, yaani maana ishazoeleka kwamba labda mmepewa zawadi.
Zaka
Na wewe ndio mwandishi ambaye unafika Chamazi mara kwa mara.
Nimenunua na moja ya vitu ambavyo huwa vinanikwaza, unajua watu walikuwa wanalaumu sana. Jezi imejaa matangazo sijui, na bahati mbaya hao hao wanalaumu wengine ni watu ambao tulikuwa tunaona maandiko yao, sijui jezi ya Al Ahly imechafuka, sijui, lakini leo Azam jezi yake imechafuka watu matangazo.
Wadhamini 17. Wanalalamika.
Kwa hiyo mimi nimefurahi Zaka ame clear, yani ameweka hili sawa kwamba hawa watu ambao wapo katika jezi ya Azam ni watu ambao wanatoa hela ku. Yaani hilo ni kitu ambacho kikubwa. Unajua kuna watu wengine walikuwa wanaamini tu kwa sababu ni labda ni wanaona labda Azam Mane. Wanajua Azam Mane wanawatangazia tu bure, lakini kumbe hawa watu pia wanatoa hela, wana invest hela katika club.
au hai
Lakini pia kuna kitu kingine nimekiona kwa Azam. Azam sasa hivi yani kuna kizazi fulani kama wanakihitaji lakini hawajawekeza nguvu kubwa kwa hiyo kizazi kuliko kizazi cha chini. Unajua juzi nimeona walifanya yani huduma za kijamii kwenye mashule, wakatembelea kwenye vituo vya watoto. Unajua kile ni kitu ambacho hata hizi klabu kubwa hazijafikiria. Yaani pale unatafuta mashabiki ambao watakuwa na wewe kwa muda mrefu.
Mrefu.
Yaani hiki ni kitu ambacho kwanza niwapongeze Azam. Lakini Zaka, napokuja kwenye pointi yangu moja. Yaani ifike hatua sasa, unajua si kila kitu basi, hata kama ni utamaduni wenu bana. Lakini sio kila kitu mtakificha kitakuwa cha kwenu. Kwa mfano, siku ambayo labda ile mlitembelea mashule. Mimi binafsi wewe uliniambia mimi kama rafiki bwana, leo tutaenda kutembelea mashule, lakini ingependeza basi matukio basi hata kama yale yawe yasambazwe bwana, kesho Azam FC tutakwenda kwenye mashule yaliyopo eneo la Mbagala, Chamazi, hivi na hivi na hivi na hivi.
Yasemwe.
Yaani uwafanye, yani kwamba sasa usikifanye kitu kiwe cha kwako, kwa sababu kuna watu walishtukia tu wanaona viongozi wa Azam wapo kwenye shule na watoto na nini. Kwa hiyo unakuta mtu hajapata details za kutosha. Kwa hiyo hata wakati mwingine hata kupublicize ile.
Kuna kitu fulani.
Chazi na Zaka. Hebu summarize kwa sababu muda naona umenikimbia.
Ya, nilikuwa nizungumzia hapo la Chaza alozungumza.
Kwa kumalizia.
Ni kweli sisi tuna namna mbili ya kutoa taarifa nilivyosema. Kuna namna ya kuwalisha waandishi kwa taarifa ambazo sisi tumezitengeneza, kwa sababu sisi pia tuna studio yetu ya ndani. Kwa tulivyoenda kwenye vyombo vya habari, kwenye kutembea na zile shule, ile habari tuliikava, halafu tukaitoa katika channel zetu. Kwa maana kwamba vyombo vya habari navyo vifike pale. Kwa sababu tunajua, mimi nimefanya kazi hapa Azam Media muda mrefu. Kuna habari ambazo zinachukuliwa kutoka kwenye platform za kimataifa kama Reuters, sijui wale BBC na nani,
BBC.
FB.
AFP, unazichukua, wanaziweka mule, unachukua. Na sisi tunataka utamaduni pia waandishi wa habari wa Tanzania wauzoee. Yaani unaweza kaa huko ofisini kwako ukaipata habari ya Azam FC ukiwa hapo bila wewe kutoka kwenda, ila ukitaka zaidi sasa unaweza ukaja. Kwa sababu kama ni habari ambayo sisi tumeitoa unaipata, lakini kama wewe una habari unayoitaka wewe sasa ndio unaweza ukaja kututafuta. Yaani unatufuata ofisini tukujibu maswali yako unayoyataka. Lakini kama kwenda kutembelea, sisi tulikuwa na waandishi wetu, tuna kamera zetu, tuna kila kitu, tulitoa kabisa, tuliweka YouTube na tukasambaza ile nani.
Lakini hiyo Zaka ni kinyume na msingi wa kwanza wa mwanahabari ambao ni kuobserve. Yaani unajua silaha ya kwanza ya mwanahabari ni macho.
Chazi, muda umekimbia.
Ndio huyo mwanahabari ndio.
Mimi nina swali moja Kapombe kwa Azam.
Chazi, malizia Jabiri tufunge, muda umeenda.
Nina swali moja. Nimesikia kwa habari kwa source yangu mimi, kwa chanzo changu kwamba katika kuimarisha timu yenu ya Azam kuelekea kuendelea kuitengeneza timu, yani kurudi kwenye ushindani ambao watu wanaijua kama alivyokuwa anasema last take Andrew na waandishi wengine, kwamba nimesikia mnaleta technical director nafikiri kutoka Ghana mwingine. Ni kweli hizi habari?
To break news hapo.
Kutoka Ghana hapana, ila tunafikiria kuja na technical director ambaye msingi atakuwa kazi yake ni kuangalia maendeleo ya mpira ya klabu, maendeleo ya nasema football development, kuanzia soka la vijana, kusimamia falsafa ya timu, unajua vitu kama hivyo.
Okay. Anafika mwaka huu.
Lakini Zaka hiyo si Zaka Thabiti Zakaria, huo si utaratibu wa club licensing, sio swala la timu kufikiria au isifikirie.
Inaweza kawa mwaka huu, inaweza kawa mwaka huu au mwakani. Kuna vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo tunasema Si tuko ahead. Hilo swala lipo. Sisi tume qualify kwa club licensing muda mrefu sana. Club licensing ipo kila sehemu dunia nzima. Hivi Manchester United wana technical director?
Hawana eh?
Hawana. Kwa hiyo sio kwamba ni lazima sana, na ile nafasi inashauriwa, lakini sio ya lazima sana. Lakini katika maendeleo ya mpira ni nzuri, na sisi tumeifikiria tayari.
Ni option.
Tunayo, tuna CV nyingi, watu wengi wamekuja, tunapitia mambo yakiwa sawa tutatangaza.
Sawa jamani, muda umetukimbia kidogo, niwape taarifa tu watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwa sasa kwamba kwenye channel maalum ya leo ya kutazama Simba Day Sports HD channel namba 105. Kwa kutakuwa kuna mechi mbalimbali zinaonyeshwa, Simba walivyocheza na Namungo kombe la shirikisho kule Sumbawanga, Simba walivyocheza na Dynamo kwenye Simba Day, utaitazama kule game hiyo, makala mbalimbali, lakini live coverage itaanza saa 8 kamili za mchana. Itaanza live uwanja wa Taifa kule na mambo mengine yote ambayo atakuwa akiendelea mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo usitoke, kama kula mapema sana, kula mapema mno. Na niwashukuru wote ambao wamefika, Chazi hapa, Faustin vile vile nikushukuru, Lastek Kinga Mkono, lakini vile vile nimshukuru Jabiri pamoja na Thabiti Zakaria. Mimi ni Pasco Kabombe. Mpaka muda huu ambao tutakuwa tuko live kwa ujumla, basi nikuache hapo uendelee kutazama vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Sports 2.